Live kutoka Mwananchi Digital, bado tuko hapa ambapo tukio linalofanyika hapa ni wasanii kuondoka kuelekea Dodoma kwa ajili ya kumsapoti mama kwa 100% apate kura za kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na niko na brother Chiki hapa ambaye pia naye amekuja kuungana hapa. Brother, karibu sana.
Shukrani.
Nini kimekusukuma mpaka ukasema inabidi tuelekee Dodoma kwa ajili ya kumsapoti mama?
Jamii ya wasanii ni kubwa na jamii ya wasanii inajua jitihada na mchango mkubwa wa mama kwa miaka yote. Unajua, sisi tumekuwa karibu na mama toka tuna project inaitwa Mama Ongea na Mwanao mapema kabisa. Kwa hiyo mama anatujua vizuri. Hatajisikia furaha kuona wanaye wamebaki Dar es Salaam, yeye yuko kule. Lakini pia tunaangalia namna ambavyo kada zingine za wadau mbalimbali wenzetu wanasheria wenzetu madaktari, watu wa namna hiyo ambao tayari wameshafika Dodoma kwa ajili ya kumsapoti mama. Tunaenda kumtia joto mama, tunaenda kumfanya mama aone kabisa kwamba vijana wake, kada hii ya waigizaji ipo pamoja na yeye, na wakati huu inamhitaji zaidi pengine kuliko wakati mwingine wowote.
Sasa mama katika hotuba yake alivyokuwa bungeni juzi kati alizungumzia kuhusiana na swala zima la sekta ya burudani na kwamba alisema kwamba anaiangalia na ataifanyia kazi. Kauli hii wewe kama mdau tuseme ambaye upo katika hii sekta kwa muda mrefu imekupa moyo kwa kiasi gani?
Huu ni mwendelezo. Kauli hii wakati wa kampeni ilizungumzwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli akimwakilisha mama. Walituhakikishia kabisa kwamba safari hii wasanii wanakwenda kufaidika na kazi zao za sanaa, na hawajaanza kwa wasiwasi, wameanza kwa nguvu kubwa. Sasa hivi ukiangalia sisi zile idara zetu zote awali zilikuwa ziko kwenye baadhi ya wizara zingine, zimerejeshwa, zimekuwa ndani ya wizara yetu ya pamoja. Kwa hiyo ni jibu kuwa tayari serikali inaendelea kuhakikisha kuwa kwa namna moja ama nyingine sisi waigizaji, wasanii, wanasanaa wote tunakwenda kufaidika na fani sanaa tunayoitumikia. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na mama na tuna imani kwa sababu tayari wameshaanza kupiga hatua ndani ya jambo hilo.
Tuna matarajio makubwa kwa mafanikio tutakayoyapata kwenye sekta ya burudani hasa filamu.
Yes, na hii sekta imeshakuwa kwa kiasi kikubwa. Yaani tunakokwenda ni kwenda kuhakikisha tu kunakuwa na uwekezaji uliokamilifu, na katika uwekezaji huo sasa ndio yatakuja mapinduzi ambayo wote tunayatamani mpaka sasa.
Mama yuko Dodoma na nyie mnaelekea Dodoma kwa ajili ya mkutano mkuu. Nini tutarajie sisi kama wananchi?
Mambo mazuri. Mama ameshaongea bungeni, ameshawaeleza Watanzania dira na kile ambacho anakusudia kukifanya ndani ya miaka 4 iliyosalia, lakini nijibu kuwa wananchi wanakwenda kupata kile ambacho wamekikosa kwa muda mrefu. Wamekwenda kupata sasa malezi. Unajua anapokuja mama unategemea kuna malezi. Kwa hiyo wote tunaenda kupata sasa malezi. Twendeni tumsapoti mama, twendeni tuungane na mama, twendeni tufanye kazi pamoja na mama kuijenga nchi yetu.
Asante sana.
Asante.
Tukishaongea na Chiki hapa kuhusiana na hili swala zima, na yeye ameweza kuonesha mtizamo wake juu ya hii safari. Mimi naitwa Mbonda BM, hii ni Mwananchi Digital Exclusive kutokea viwanja vya Leaders. Bado tuna mengi.